FAMILIA, ndugu zangu, sasa hivi inapigwa vita kwa kiwango kikubwa sana. Inawezekana hatuihisi, lakini vita kubwa sana dhidi ya familia, na hususan familia za Kiislamu ambazo bado zimeshikamana na utamaduni wa Kiislamu. Lengo watoto wetu wanaokuwa katika familia hizi wawe katika tamaduni za kimagharibi. Tuache kabisa kuwarithisha ule Uislamu ambao sisi tumerithishwa kutoka kwa wazazi wetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, enyi Waislamu, enyi mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za familia zenu, ni wake zenu na watoto wenu, nara, kutokana na moto, waquduha nnasu wal hijara, ambayo kuni zake ni watu na mawe. Hii ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamaanisha kwamba tuzilee familia zetu Kiislamu, tuzirithishe tamaduni za Kiislamu. Yaani kabla hujafa hakikisha kwamba watoto wako wameelewa misingi yote ya dini, wameishi Kiislamu, wanaishi Kiislamu kama ambavyo wamekuona wewe ukiwa unaishi. Na sisi kama wazazi ndio tuna dhima na masulia hayo. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema karne 10 zilizopita kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia. Fa abawahu, ni wazazi wake wawili, baba na mama, yuhawidanihi, ndio wanamgeuza mtoto huyo anakuwa Myahudi. Sio Myahudi kwa maana anakwenda kuabudu kwenye hekalu, sielewe hadithi kwa maana hiyo. Yahudi maana yake ana tabia za Kiyahudi, bakhili, mchoyo, mtu wa fitna. Au yunasiranihi, au na tabia za kinasara za kimagharibi. Au yumajisani, au na tabia za kishirikina. Ni nani? Wazazi wawili ndio wanamgeuza mtoto. Sasa hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadui wa Uislamu wameichukua hadithi hii kwa ajili ya kuwageuza wazazi sasa wafanye kazi kwa niaba yao ya kuwabadilisha watoto, kubadilisha tamaduni za watoto kuwa na tamaduni hizi za aina tofauti tofauti. Na tunaona katika jamii tunaishi, ndugu zangu, unampeleka mtoto shule gani aende akasome? Unapompeleka shuleni malengo yako ni nini? Wazazi wengi sana tumewafanyia utafiti sisi, tunazo shule, anakwambia mtoto wangu afaulu vizuri bwana, apate division 1, apate A kwenye math, apate A kwenye physics, apate A kwenye nini, akitoka pale rahisi sana kuingia kwenye chuo cha, lakini akwambia apate A kwenye akhlaqi, kwenye maadili, kwenye Qur'an, hiyo sio muhimu. Kwa hata vipaumbele vya malezi ya watoto wetu ni kimagharibi, kumfanya mtoto wetu awe na nafasi, awe na cheo duniani na nini, lakini zile akhlaqi ambazo anapandikiziwa nazo hana. Kwa hiyo mzazi wa aina hii tayari ameshakuwa ni silaha inayotumiwa na wa magharibi kumlea mtoto katika misingi hiyo. Na wanatoka watoto wana majina ya Kiislamu, lakini wallahi hana Uislamu hata chembe. Hatumkufurishi, lakini thakafa yake, utamaduni wake si wa Kiislamu kabisa. Anapata nafasi za uongozi wapi? Mnasikitika, mnalalamika, huyu bwana Muislamu gani yule? Ah, ndio Muislamu ambaye amemtengeneza, wazazi wamemtengeneza. Kwa sababu gani? Vita vinavyopigwa ni kuwatoa watoto wa aina hii ambao hawana Uislamu katika utamaduni wao.